Sika, sina hela, mimi ni mnyonge, sina hela, sina kitu chochote.
Ni mgogoro wa shamba la ekari 38 uliodumu takriban miaka 10 baina ya Ngiza Rubeni na Ngasa Mafurika, kila mmoja akidai eneo hilo ni lake.
Kwa hiyo hilo shamba mpaka sasa bado analo Ngasa Mafuruka, na yeye nimemshtaki baraza la ardhi nikamshinda, akakata rufaa kwenda Sumbawanga, napo nikamshinda, nikapewa dalali kuja kubomoa nyumba. Alikuja kubomoa dalali nyumba na akakabidhi, lakini Ngasa ameng'ang'ania kwenye hilo shamba.
Sasa wanaosema nimekaidi kwenye shamba hilo, ningeomba mahakama hiyo ije tuonyeshe kwamba kwenye shamba ndio wakaidi kwamba ndio wakabidhi kama Mbizo. Tungeomba tu mahakama, kwa sababu mahakama zipo, zije itupe tu ufafanuzi mzuri kwamba hii mahakama tumkabidhi Mbizo, mbona umekatalia? Na mimi mahakama ya baraza la kata ya Kapungu ije na yenyewe tu, hama baraza tungeomba yote.
Aidha, baadhi ya wananchi wa maeneo hayo wameeleza namna wanavyoathirika kutokana na mgogoro huo wa muda mrefu.
Nakumbuka kama vile kuna mwaka mmoja hivi, kuna hiyo moja ya familia mzee Ruben alishawahi mtoto wake alishawahi kuvamiwa hapo hapo akiwa kwake hapo.
Nafahamu kwamba kutatua mgogoro ni kutumia sheria peke yake, lakini pia nafsi inatakiwa itumike kwenye kutatua mgogoro na maamuzi magumu yafanyike pale ambapo panahitajika maamuzi magumu yafanyike.
Naye mwenyekiti wa kijiji cha Mnyagala ameeleza jitihada zinazofanyika na viongozi wa ngazi za kijiji katika kumaliza mgogoro huo.
Tumewahi kwenda hadi ofisi za mkuu wa mkoa, viongozi wakuu wa polisi kwa ajili ya vikao vya solution kuweza kuwapatanisha watu waweze kuelewana. Lakini mara ya mwisho napo tena tumekaa nao hawa watu kwa ajili ya kuelewana waweze kumaliza tofauti zao, lakini tukaelewana muda mwingine kwamba kama imeshindikana basi muweze kuligawana hilo eneo.
Sauti hizi zimepazwa na wananchi wa Mnyagala kwa viongozi wa ngazi za juu za serikali wakiwaomba kufika kwenye maeneo haya na kutatua migogoro ambayo imekuwa ikiwasumbua kwa muda mrefu. Mwanaidi Waziri, Azam News.